Mnyama ambao si kawaida yake amezaa kwamba mtoto anayefanana na kichwa kama cha binadamu. Basi hii nimepata taharuki sana, watu wengi wakafika hapo kuja kuona.
Sijawahi kuona toka nimezaliwa. Kwa hiyo nimeona ni tukio la ajabu sana, ila tu tumshukuru Mungu kwa sababu ni mipango yake Allah.
Hii ni ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo. Leo na ripoti kutokea mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kondoa, kijiji cha Itololo Machinjioni. Nakwambia kwamba maajabu yapo bado yanaendelea kuwepo. Kuna tukio limetokea hapa, mbuzi kuzaa kiumbe ambacho kwenye kichwa kina maumbile ama kina viungo kama vya binadamu. Sasa watu wameshikwa na taharuki hapa majuzi, imekuwaje na kwa nini inakuwa hivi? Na nikukumbushe kwamba si mara ya kwanza tukio kama hili kutokea katika wilaya ya Kondoa. Kuna matukio kama haya yameshawahi kutokea, lakini sasa hili lingine limetokea hapa katika wilaya hii hapa. Sasa tunakwenda kuzungumza na yule ambaye ni mmiliki yule mbuzi. Karibu mzee wangu, unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Shabani Sangu.
Mohamed Shabani.
Ndio.
Bila shaka wewe ndio mwenye huyu mbuzi.
Ndio, ni mimi ndio mwenye huyo mbuzi.
Umeshuhudiaje ile tukio mbuzi kuzaa kiumbe hiki?
Hili tukio ndio kwanza mara ya kwanza kuliona mbuzi kuzaa kiumbe anafanana na binadamu.
Huyu mbuzi wako ni uzao wake wangapi huu?
Hii ni kama mara ya nne hivi.
Tunaambia kwamba huyu mbuzi alizaa mapacha. Hebu tueleze ilikuwaje?
Alizaa mapacha, mtoto wa kwanza alitoka vizuri, wa pili ndio akatoka tofauti, anafanana na maumbile ya binadamu.
Na wakati mbuzi anazaa kikiumbe wewe ulikuwa pale, ulikuwa na muda gani?
Ilikuwa muda wa kuanzia saa moja moja hivi. Magharibi, muda wa magharibi.
Okay. Kwa huyu mbuzi ambaye amezaliwa na kufanana kama binadamu ni baada ya yule kiumbe wa kwanza kuzaliwa.
Ni baada ya yule wa kwanza kutoka, wa pili alipotoka ndio anafanana na binadamu. Ikabidi ni wape taarifa baadhi ya majirani, nikamwambia jamani, kuna tukio limetokea hivi hapa kwangu, mje mliangalie. Kwa hiyo ndio unavyoshuhudia watu mpaka sasa hivi hao hapa wanaangalia hili tukio.
Na tunaona kwamba huyu ambaye anafanana kama binadamu amekufa, lakini kuna yule mwenzake ambaye ni pacha wake bado yupo.
Yupo hai, yule mwenzake yupo hai.
Na alikufa tu mara baada ya kuzaliwa ama ali survive kidogo?
Alikufa baada ya kuzaliwa.
Ilikuchukua muda gani kugundua kwamba ni kiumbe kile?
Ilichukua kama muda wa dakika 15 hivi ndio nikagundua ni kiumbe huyu anafanana na binadamu.
Kwa yule ambaye anafuatilia afahamu, hebu mfahamishe kwamba huyu mbuzi ama hichi kiumbe ni viungo gani ambavyo vinafanana na binadamu?
Viungo vyake vinavyofanana na binadamu ni kuanzia kichwa, shingo, uso, macho pamoja na pua. Vinafanana na binadamu.
Okay.
Ndio.
Pengine unadhani labda tukio ama kutokea kwa kitu kama hichi hapa pengine inaweza kuwa inaashiria nini?
Hii haiwezi kuashiria kitu chochote. Haya ni mambo ya Allah tu. Mambo ya Mwenyezi Mungu tu ndio anajua.
Kuna wengine wanaingiza masuala ya imani za kishirikina, wanasema labda kuna binadamu labda aliteleza.
Hapana, hakuna mambo ya kishirikina, ni mambo ya Allah tu mwenyewe ndio anafahamu hilo.
Na tukio kama ile haijawahi kutokea.
Halijawahi kutokea.
Pengine sasa wale watu ambao wanakuwa na mtizamo tofauti kwamba wakahisi labda kuna binadamu pengine alimwingilia huyu mbuzi, unawaambiaje?
Hapana, wasio na hisia za namna hiyo. Hakuna kitu kama hicho.
Bana mkubwa, heshima yako.
Asante.
Majina yako?
Naitwa Bwana Ali Hussein Maingu, mkazi wa kijiji cha Machinjioni, kata Itololo.
Wewe ni mkazi wa eneo hili hapa? Ilikuwaje uliposikia kuna tukio la namna hii hapa?
Bwana, kwanza ni habari ya kushangaza sana ilipotokea kwa saa moja hivi na kitu, kupata taarifa kupigwa simu na Bwana Twaha kwa bwana, ndani ya eneo letu tumetokea kitu cha ajabu sana. Mnyama ambao si kawaida yake amezaa kwamba mtoto anayefanana na kichwa kama cha binadamu. Basi hii nimepata taharuki sana, watu wengi wakafika hapo kuja kuona. Mimi mwenyewe nimefika kuja kushuhudia. Ni kweli kitu kama hiki hajawahi kutokea. Mimi toka nimefikia umri huo sijawahi kuona kitu kama hicho. Kitu cha ajabu sana. Naam.
Pengine katika kupita pita zako mazingira kama haya, pengine kuna watu wanahusisha labda na imani za kishirikina, labda kuna mtu aliteleza, pengine unadhani hii inaweza ikawa inaashiria nini?
Anyway, unaweza kana kufikiria kwamba labda kufatana na jinsi unavyoona kichwa cha binadamu na huyu ni mnyama, labda kufikiria kwamba labda mtu binadamu anaweza kukosea labda kama mwingine, kitu kama hicho. Sio kweli, kitu kama hicho hakipo. Labda katika maana ya ushirikina ile swala kwamba halipo. Inaona tu ni mambo tu ya kidunia, sijui ndio zama za kale sema zimeisha au dunia imeisha imefikia ukingoni mwake. Lakini ni mambo ya Mungu tu haya. Lakini hakuna jambo lolote kusema kwamba labda ni mambo ya ushirikina ama kuna binadamu basi wamejaribu kusteni na mnyama, hapana.
Baada ya kuchunguza hiki kiumbe, pengine umebaini labda ni jinsia gani huyu mbuzi na maeneo mengine tofauti na usoni, huku hali yake ikoje chini?
Mimi nilivyomchungulia mnyama, unajua nilifanya utafiti wa kina sana kumwangalia mnyama kwamba kwanza ni mnyama alikuwa ni kiume, sawa, lakini kumwangalia kuanzia kwenye nani, kwenye shingo kwenda juu, ndio itilafu sana inaanza kuonyesha kwamba ana sura ya kibinadamu, mdomo wake, pua yake, macho yake, hata kwenye kisogo huku, yani kitu cha binadamu kabisa. Ni kitu kama hicho. Mimi toka nifika hapa nimewahi kuzalisha mbuzi nyingi, kuona pia, jua kuona kitu kama hichi kimetokea. Ndio taharuki ya watu ulivyoona kwamba hii ni kitu cha ajabu sana.
Sasa pengine hiki kiumbe mnakifanyaje?
Kwa taratibu jinsi ilivyo, kwamba kwa sababu jinsi ilivyo sasa, kwa sababu kichwa kinafanana na huku jinsi ilivyo, unaona tutakitupa tu kwamba tutakichimbia shimo tukitupe tu, si kwa kuzika kama binadamu, kwa sababu hakijakamilika ndani imani yetu. Mimi ni Muislamu, sawa, kwamba kwa taratibu jinsi ilivyo hajakaa katika swala kwamba aziko kama Uislamu au kama binadamu yuko kawaida. Hapana, ni kichwa tu, dalili zinafanana za binadamu, lakini utamtupa kama mnyama mwingine wa kawaida.
Pia nipo na mama yangu hapa, naye anakwenda kutujulisha na kutufahamisha kwamba kiumbe hiki je, ameshakikiona na pengine mara baada ya kuona yeye alichukuliaje kuona tukio hilo. Mamangu, tuanze na majina yako.
Naitwa Amina Ibrahim Shabani wa Itololo Machinjioni.
Mkazi wa? Ulisikiaje ama ulipataje taarifa juu ya kuonekana kwa hiki kiumbe?
Nilipata taarifa asubuhi hii baada ya kusikia kweli nimekuja kushuhudia tukio hili na sijawahi kuona toka nimezaliwa. Kwa hiyo nimeona ni tukio la ajabu sana, ila tu tumshukuru Mungu kwa sababu ni mipango yake Allah. Ndio.
Kipi ambacho kimekushtua baada ya kuona hichi kiumbe?
Kilichonishtua baada ya kuona hiki kiumbe, yaani ni kuanzia huku shingo, huku kichwani nimeona kichwa cha binadamu, mdomo wa binadamu, pua ya binadamu pamoja na macho ya binadamu. Ndio kilichonishtua kuona kiumbe hiki.
Babu, wewe ni mkazi wa hapa na mpaka kufikia umri wako umesha kushuhudia tukio kama hili?
Sijawahi kusikia.
Tuanze na majina yako kwanza.
Mimi Jumanne Rashidi.
Jumanne Rashidi.
Jumanne Rashidi.
Babu, bila shaka hiki kiumbe umekishuhudia.
Hii nini swala la kiaina hiyo, yaani tumeshangaa sana. Swala hili halijawahi kutokea nini katika kijiji chetu, mingine tena tokea, lakini hili tumeshangaa sana.
Na hata katika umri wako mpaka ulivyofikia hivyo, hujawahi kuona kitu kama hiki?
Hakuna. Sijaona kitu cha aina ile.
Pengine.